Jamani, karibuni tena Oasis English Medium School. Nimemleta mwanangu hapa. Eh? Anataka Kiingereza mwanangu, achome vizuri elimu bora. Bora mtoto mpe elimu. Baadaye atajua mwenyewe basi. Ndio mwanangu.
Mimi nataka nisome nipande gari niende nje.
Oasis au sio?
Na begi langu hili.
Ah, twende.
Naenda. Bye.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. Jana tulielezea namna gani kilio mtu hujua kwamba kuna kulia na kujiliza. Akajua kwamba mimi nikienda nitajiliza, sasa ni lazima nitafute kitu ambacho kwamba kitafanya hichi huku kujiliza kwangu. Nafikiri Kiswahili tufahamu maana kulia na kujiliza. Manake kujiliza si kwamba wewe una kilio, bali watafuta, na hii ni madhumumi, yani yatukanika katika sharia ila kwa ajili ya Qur'ani au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu mbili yatakiwa tujilize. Mtume swalla sallam atuambia mkisoma Qur'ani, fa in lam tabku fatabaku, ikiwa hamulii basi jilizeni. Kwa nini hamulii? Sijui tumefahamiana hapa. Kwa nini wewe hulii? Na hichi ndio kitu kilokosekana kwetu sisi Waislamu na ndio kilosababisha matatizo. Hakuna kitu rahisi kinaotatua matatizo kama tozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amuone mja wake yuwatoka na tozi kwa ajili yake ampitishe patupu. Na ndio mpaka ukaona kule kulia kumewekwa ni moja katika sehemu ya adhabu ya kila mwenye macho. Kullu ainin bakiyatin yawmal qiyama. Mtume asema kila jicho litalia siku ya Kiyama. Hakuna jicho ambalo kwamba halitolia. Yani kila mwanadamu atalia atake asitake siku ya Kiyama, ila ikiwa Alijipanga asilie siku hiyo, nao ni macho mawili tu ambayo hayatolia. Akatwambia jicho la kwanza, ainun bakat min khashiyatillah, jicho liliwahi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna sababu nyingine, alikaa tu akakumbuka taksiri, taksiri, mapungufu katika taa, achilia mbali, yani wewe kufanya huna maasi yoyote, lakini tu ukalia kwa ibada hujaifanya vile itakiwavo. Ikiwa malaika la yaasuna Allaha, muko hai, ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, na wao ndio watakao kusema ma abadnaka haqa ibadatak, sisi bado hatujakuabudu itakiwavyo. Hao ni malaika. Yani mtu kiwa uko kwenye malaika ikiwa kwenye sujudu, kuanzia umbwe ameumbwa amesujudu mpaka atakufa kwenye sijida. Malaika ikiwa ameumbwa huko kwenye tahiyatu, ameumbwa huko kwenye tahiyatu mpaka kufa, na mwisho wa mambo watakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, vipi, bado hatujakuabudu itakiwavyo. Hii yaitwa ashuur bitaksir, kuhisi kwamba namna ufanyavyo hujafanya. Sasa mimi na wewe tujalie hatuna madhambi kabisa, lakini tumlilie Mola wetu kuwa na hizi taa na hizi ibada na haya khairati tuyafanyayo bado hayajafikia pale wapi, sehemu gani patakiwapo. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama usiku mzima, hata tawarrata qadamahu, mpaka maguu yake yakafura, mpaka Nana Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mbona wewe wafanya hivi? Na wewe si yule Mwenyezi Mungu alokuambia wewe liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama, maana yake huna dhambi. Wewe huna dhambi, wasimama mpaka maguu yakafura kwa kumwabudu Mola wako. Mambo gani haya Rasulullah? Mtume swalla sallam amjibu amwambie, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi hata kama sina dhambi sistahiki na mimi kuyafanya haya kwa ajili ya kumshukuru tu kunipa neema opportunity kama hini. Haje sisi wenye dhambi, haje sisi wenye makosa, haje sisi wenye mabaya, basi angalau tuseme hatuna, hatuwezi kumshukuru kuwa hatufanyi madhambi. Subhanallah. Kwa hiyo jicho ambalo kwamba litalia, jaribu. Aib Muislamu impitie wiki hajawahi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wiki nzima wewe hujawahi hata siku moja ukainuka na Mwenyezi Mungu amejalia, usipomlilia yeye utakwenda kumlilia kiumbe, utamlilia kiumbe. Usipomlilia yeye, iko siku utakwenda kumlilia kiumbe, bosi samehe bosi, kwa sababu hujamlilia bosi mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndiye ameweka sababu na amejalia yoyote atakaye kujikurubisha kwa mwenye sababu huzisahilisha sababu kwake yeye. Ukimsujudia mwenye sababu, na Mungu hujalia sababu zikakusujudia wewe, ukaona kila jambo yenda tu yenda tu yenda tu, hujui kwa nini? Kwa sababu wewe uko karibu na mwenye kusababisha sababu. Kwa hiyo sababu zote zikawekwa chini yako, fanya vile upendavyo wewe. Wala in saalani la utiyanna wala in istaadhani la uidhanna. Ya salam, haya ameshaeleza Mwenyezi Mungu. Mja hufikia mahala akawa atakacho, marhaba. Si sengine wewe huona mtu sawa wewe ni mtoto, sawa wewe ni rafiki, sawa wewe ni mke, akikwambia mume wangu leo tutakwenda mahala fulani, he wallah nana. Leo tunataka kitu fulani, he wallah nana. Na mwanao pia pengine akikwambia sawa mwanangu, sawa baby, sawa sijui my son, sawa my daughter, taka hili, ukawa uko radhi, basi kuna watu kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya wewe yule ule umpendaye. Lakini alijipendekeza yeye mpaka akafikia hali namna ile. Mwanadamu aweza ukajipendekeza siku zote, Na asikutambue tena. Yule ambaye kwamba hakujipendekeza ndio akapendwa. Kwani ni wangapi watoto ambao kwamba watii wazee wao kisawasawa na wazee wakawapenda wengine? Hakuna. Lakini haitokei mtu ajipendeze kwa Mungu, Mungu ampende ambaye hajajipendekeza. Haiyatokea hiyo. Ila tu sisi katika kufahamu mapenzi tutofautiana. Manake utaona pengine mtu mmoja yuwaswali, yuwaswali, yuwafunga kila kitu, lakini ajiona ana mitihani, sema mbona fulani jirani yangu hata msikitini alfajiri Henry, lakini mashallah yuaishi vizuri. Ndio maisha mazuri hayo. Kule tu kuwa yeye Henry msikitini ni uzuri? La, ungejua uzuri wa kuwa wewe tu umejaliwa uende msikitini, yatosha kuwa hono ni uzuri. Wala simuoni kuna fulani ule yaja hata msahafu hashiki. Ni uzuri ona mtu kwa hajui kushika msahafu. Kuna watu hawajui kupakata ono. Yeye Ramadhani sijui ya ngapi, yeye usishangae nikisema si ni ya ngapi, natamani iwe haina siku, yenda tu basi. Hakuna tena kuondoka. Saa nyingine kuhesabu hesabu pia ukutia matungu ukiwa ndio enda kumalizika. Sasa afadhali wewe usijue leo, wala mtu akikwambia wewe leo usitaje bwana. Mtu ataka kujua hesabu kwani tuko jela? Aliyoko jela ndo ataka kujua hesabu kwa ajili ataka kujua siku za kunini kutoka. Hataki itoke sisi Ramadhani. Ya reti kama itabakia. Tamani kama kuna mtu ana dua anene ya Rabbi basi yeo hakuna kuzama yua, libaki basi ibakie mgomo leo. Sasa kule kumuona mtu hashiki mswahafu, haswali jamaa, hana adhkari, hana mema, hiyo ni adhabu tosha, si neema hiyo. Sasa jito, ndugu yangu, keti wiki nzima hujawahi kumlilia Mola wako hata siku moja. Utamlilia kiumbe? Kuwa na hakika utamlilia kiumbe. Wa ainun ghallat an maharimillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema jito lingine ambalo kwamba halitolia siku ya kiyama ni jito lilifunga kutotazama mambo ya haramu. Limemwona mwanamke badala kusafishana kuvua na miwani akaangalia namna a. Maana kuna watu wengine hawaoni mbali. Na wakivaa miwani haoni mbali, miwani ya karibu tu. Sasa akipita mwanamke namna hiyo, mwana amevua. Wewe waambiwa badala ufunge macho ndo zidi kuyafungua. Subhanallah. Sasa yule aloona akafunga, wewe jito lako halitolia. Na jito la tatu, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jito lilolinda kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kulia, kuna kulia kwa ukweli, kuna na kulia kwa urongo. Kulia kwa urongo ni lazima yule anayejifanyisha kulia atafute njia ya kutofedheheka, kwa sababu hata yeye ajua kwamba huyu nilokwenda mbele yake nikalia, ajua kwamba kuna kulia kwa kweli na kulia kwa sasa. Sisi tutawezaje twende kwa babetu? Na babetu ni experience hodari, babetu ni mtume, lakini hata ule utume salala kwenye giza pia atajua kwamba si twalia kweli au twalia urongo. Haa. Sasa ndio wajau abahum ishaan, ndio wakaja time ya usiku. Na ndio wale wanawake wakaenda matangani, yule ambaye kwamba ni kweli hajilazimishi, utamwona amekaa uso wazi na matozi yamtoka, lakini ule umuonao amejifunika na huku kelele, hujifanya tu. Na utakuta mwanamke huyo huyo matanga haya kilio chake hulia kwa sauti fulani, huku kikule. Sasa wewe umekuwa fisi, ndio badilisha milio kila mahala. Lakini kilio cha kweli hakibadiliki, huwa kile kile. Kama nilivyowaambia, hakuna ukweli. Ukweli ni, lakini urongo ni aina nyingi. Ndipo pale tasanui sasa ile yaambiwa kujifanyisha. Ukijifanyisha walia, mara utalia hivi, mara ulie hivi, kwa sababu wewe wajifanyisha. Waja'u abahum ishaan yabkun. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu.
Sisi tumekwenda tukafanya mashindano. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwata Yusuf kwenye mizigo yetu. Tap. Ikiwa wewe ni clever, ikiwa wewe ni hodari, na ndio nikakwambia kuwa makini wakati mfanyikazi wako amekuja kukuomba ruhusa, wakati mke wako amekuomba ruhusa, wakati mume wako amekuomba ruhusa, wakati mtoto wako amekuomba ruhusa, kuwa makini maelezo anayokupa. Ni haraka kumshika kupitia yale yale maelezo. Inna dhahabna nastabiqu wa tarakna, moja kwa moja hapa kosa hilo. Kwa nini? Nyuma kule walimwambia baba yao, tupe Yusufu twende naye, tutateza naye. Hakumwambia sisi tutakwenda kuteza tumwache, sisi tutateza. Mbona leo mwasema mulikwenda kucheza mkamwacha? Wakati unapo baba tupe tupe, tutakwenda kuoga naye, kisha muje mseme tulikwenda kuoga tuka. Makubaliano yalikuwa ni yapi? Ni kuoga na yeye. Kwa nini leo lugha imekuwa sisi tulikwenda kufanya nini? Kuoga tukamwachia nguo. Hatukukubaliana hilo. Sijui ikiwa una kumbukumbu kule nyuma, ndio mimi nakwambia raha ya surati Yusuf ni kuipiti, kiswa cha Yusuf ni kupitia katika Qur'ani ili uangalie yale matamshi. Lakini ukija tu katika storia, walimwambia sisi tupe Yusuf tuende kuteza naye. Walipokwenda kuteza wakamwachia Yusuf. Wewe hutokuwa sasa, si kawaida mtoto ataachwa wakati watu wakubwa atacheza. Lakini wao walikubali tutacheza, hata kama yeye machezo yale hayajui, ilikuwa lazima ashiriki, kwa sababu ndio agreement baina yetu sisi. Tuko mwambie bana, dereva amekwambia boss, niachie nitasafiri naye mimi, nitamweka pembeni mwangu, kisha baadaye kwambia niliona yuwasinzia nikampeleka kwenye siti nyuma. Hatukuaga nayo. Kijana akifanywa lolote makosa ya nani? Usiniambie yangu, ya dereva. Sikuna na mimi unaone niunekezea mimi tu maovu. Kwa sababu dereva alikubali jukumu la kuwa yeye atafanya nini? Atakaa naye. Hatukukubaliana atakwenda kumweka kwenye nini? Siti. Sasa wakati gani utajua tu la moja kwa moja kwanza kosa la dereva? Maelezo alokupa nyuma. Amekupa maelezo gani? Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwata Yusuf katika mataa. Mataa ni vyombo, athath. Mataa lakum walisayaratikum, mataa lakum walian'amikum. Mataa ni kitu chochote cha kupumbaa nacho, cha kufurahi nacho, itwa mataa. Na mke pia ni mataa. Ad-dunya mataun. Mtume swalla sallam atuambia dunia ni kitu cha kupumbaa, cha starehe, cha kujiliwaza, lakini wa khairu mataiha, lakini pumbao zuri la katika duniani ni hili, almar'atu salih. Si mwanamke, mke mwema. Shati awe hapo, akigonga hapa ndio ho starehe. Mwingine atakutia stress, mwingine atakutia pressure, mwingine atakutoa nyeupe mapema. Wala siseme tuangaliane zetwani umuone mtu ana nyeupe useme huyu ni mkewe. Wengine maumbile, wengine hata hawayaoa na nyeupe tele. Tuko na kuna wengine hata ukazitia rangi hazikubali kuwa nyeupe zilivyokuwa strong. Lakini hii twazungumza tu kwamba Waarabu wana msemo tushibaka kabla almashib, mwanamke mkorofi hukutoa nyeupe kabla wakati wake, na mwanamume mkorofi pia tukulia hivi hivi. Angalia hizi sifa mbili hufuatana. Mke mwema ni starehe ya dunia na mume mwema. Na wewe shati uwe mume mwema ndio utakuwa ni starehe kwake yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hunna libasun, maana mtindo ambao kwamba wewe ufurahikia kwake ndio mtindo ambao yeye aufurahikia. Sio hapa nitakuvaa nguo ikupendeze. Sasa ni yeye. Ikiwa yeye akupendeza, fanya bidii na wewe umpendeze. Sio wewe upendeze wewe tu, wewe atakupendezwa wewe tu, wewe huwezi kumpendeza mwandani wako. Mungu amesema both side.
Hunna libasun lakum, basi wa antum libasun situ. Kisha akatuambia tena katika aya nyingine, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, ya walazimu muwafanyie wao kama yale yanaolazimu wao kuwafanyia nyinyi, sawa sawa. Akiwa kismile na wewe smile, lakini akinuna wewe usinune. Wanawake ni haraka. Sasa mataa ni kitu ambacho kwamba watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwata Yusuf kwenye nini? Kwenye zombo, mizigo. Faakalahu dhibu, akaliwa na mbwa mwitu. Kisha wakaeleza siku zote, siku zote mtu ikiwa hajiamini, siku zote mtu ikiwa hajiamini utamfahamu katika maelezo yake. Wallahi kweli, yeye si mkweli. Kwani mimi nilikwambia si kweli? Kwa nini kunambia wallahi kweli? Tuko muko na mimi hapa? Mkweli hakwambii ni kweli nikwambiao bwana eno, haya nikwambiao jue ni kweli. Akikwambia haya nikwambiao kweli, maana yake si kweli. Maadamu wewe hujamuuliza, je, kawaida mimi na wewe tuzungumze urongo? Yaani wewe mtu mkutane wewe na yeye, lengo na madhumuni kuzungumza urongo, hutokea hayo? Yaani mwambie bwana hela ndio tupigane urongo. Hakuna. Kila anayezungumza na mwandani wake kawaida wazungumze ukweli. Sasa wewe paka ujapo unaambia bwana tena usione nakudanganya bwana. Ndo akudanganyayo. Ule akwambia usione mimi nakudanganya ndiye akudanganyaye. Ule akwambia bwana usione ni urongo bwana, haya kweli, ndiyo mrongo. Surati Yusuf hii yatuambia wama anta bimuminin lana, wewe hutotuamini, sitwajua tutokuamini. Sitoamini kwa sababu nyinyi si warongo. Nyinyi warongo. Kama ni waaminifu kweli, hamungehitaji kutaka mimi niwafanye nini? Mkweli hutaka kuaminiwa? Yeye ni mkweli. Khalas. Mimi ni mkweli, hata mkanikanusha mimi ni mkweli. Mimi sina haja kuambia kwamba mimi ni mkweli. Tuko? Kwa hiyo ukimwona mtu kukazania, haya, lakini mimi najua wewe hutoniamini, mimi najua hutokubali, mimi na wewe hukubaliki, ndo kwa wewe mwenyewe wajishuku kwamba una nini? Huaminiki. Wama anta bimuminin lana. Sikiza gongo la mwisho hilo. Walau kunna, hata kama mazungumzo yetu tunayozungumza sisi katika tukio hili ni wa kweli, wewe hutotuamini, hamuaminiki kwa maelezo yenu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Ehe, baadaye kisha wakasema, asema nini? Wajau ala kamisihi. Sasa warongo wana tabia, hutaka kitu ambacho kwamba cha proof cha kwenda kubainishia kwamba haya tuyazungumzao ni ukweli, lakini hawajui kwamba yule mwenda kumpa ile proof na yeye kuna kitu ambacho kwamba kimuonesha champa proof kwamba hii ni proof ya kuwa ni nyinyi ni warongo. Henda ile ile proof ya wewe kumuonesha kwamba ndio kweli, proof ile ile akaitukulia akakwambia hii ndio dalili kubwa ya mimi hii ndo najengea hoja kuwa ndio mimi ni mkweli, na yeye akakwambia na mimi najengea hoja kwamba hii hoja uliyoijengea kuwa wewe ni nani? Ni mrongo. Kwa hiyo saa ingine usende wewe ukajitetea kwa mkeo akakushika pale pale kwa sababu idha kunta kadhuban, ukiwa mrongo wewe, kumbuka kuna na ule mwenzako uyapima yale uyazungumzao, sikila mashallah, kwa mazuri basi, mashallah. Mke wangu, mke wako akuuliza, Rahim, naam, mbona umechelewa? Maulidi yalikuwa marefu. Oh, mashallah.
Kwa marefu malizika sanga, nimetoka tu nakuya. Oh, mashallah. Nalo zungumza. Amezungumza, unajua kulikuwa na watu watatu leo, wageni wamezungumza. Si hawa waliozungumza? Ukioneshwa kwenye TV, manake siku hizi watu kila mmoja kwenye mitandao, si hawa, huyu ni mgeni kwako wewe. Wajua sikumuona uzuri pale. Wewe umjui Sheikh Izzuddin huyu ni mgeni kwako? Alioniambia mimi wageni. Sasa umeona ule ukweli uliojengea wewe kwamba ndio hoja kwake yeye, akakushika kwa ukweli huo kwamba wewe ni nani? Sasa ndio Waarabu akakwambia ukiwa wewe mrongo, basi kumbuka katika kuupangia ule urongo utaufanya vipi, utaubarihini vipi, yani utauthibitisha vipi ule urongo wako uonekane kweli, wa ila ule ule urongo utashikiwa nao. Na ndio hini wajau, wakamjia babao, ala kamisihi, kwa kanzu ya Yusuf. Kamisi ni nguo ambayo kwamba hufinika mwili. Kitu, nguo yoyote ambayo hufinika mwili mzima huitwa kamisi, nguo yoyote. Na hapa napenda nigusie masala mamoja. Je, kanzu hii kanzu ni vazi la Kiislamu au ni vazi lilivaliwa na Waislamu? Uislamu hauna vazi kama Uislamu, lakini Waislamu walikuwa wamezoea kuvaa vazi hili kama vazi la Waislamu, si vazi la Kiislamu. Tutofautisheni vitu viwili. Kuna vazi kwamba hili vazi tutaliita ni vazi la Uislamu, kwa maana ni ramzi, ishara, dalili kwamba yoyote akionekana amevaa hii atajulikana huyu ni nani, kwa sababu lile vazi lenyewe ni la Kiislamu, vazi ni la Kiislamu. Kuna na vazi wamezoea kuvaa ni nani? Waislamu, lakini vazi lenyewe si la Kiislamu, ila Waislamu ndo wamezoea kuvaa vazi lile. Sasa yoyote atakaye kuvaa vazi lile aonekana na yeye kama ni Muislamu, lakini vazi lenyewe si la Kiislamu, ni vazi limezoea kuvaliwa na ndio kanzu. Manake ukaenda kule Ethiopia, Habasha, wale manaswara haswa vile tofauti ndarizi tu na mishono, lakini vazi lao juu mpaka chini ni vazi gani? Kanzu. Kanzu. Lakini sasa culture nayo saa ingine culture huthibitisha jambo. Unajua Uislamu ni dini nzuri sana, ni dini ambayo kwamba saa ingine hutazama jambo likiliona hili watu walipendelea sana jambo kama hili na ni zuri, likalithibitisha katika Uislamu. Leo tukimwona mtu amevaa kanzu na kofia, mara nyingi mtu atasema mashallah, ule ni mtu na nini, heshima zake na murua wake. Yaani wewe utoke hapo nje uone watu wawili, mmoja amevaa suruale na t-shirt na mmoja amevaa kanzu na kofia, wote huvuta sigara Ramadhani hii. Wewe nani ambaye atakutia yani usikie ule utungu ni nani katika hawa wawili? Alovaa kanzu. Kwani ivutao kanzu avutao yeye? Ivutao kanzu avutao yeye? Lakini wewe katika fikra yako huyu hata haheshimu. Moja kwa moja utakao kusema basi hata hawezi kuheshimu hili vazi, hata hii kanzu haheshimu, basi salala, si angevua hii kanzu. Kwani uovu ni kile kitendo, uovu ni lile vazi? Lakini kile kitendo kimekuwa kibaya zaidi, plus imekuwa ni kama zile simu ankulwa 10 plus. Sasa kile kitendo plus na ile, yule ambaye hakuvaa kanzu wala hakuna anayemjali, huweza kuwa na mtu akamtia kibao, akakupiga kibao, vipi boss? Boss, kama atakuvuta sigara usivae. Sasa kwani akivua kanzu akavuta sigara bado ameheshimu Ramadhani huyo? Lakini tu tukatukulia kwamba hili ni vazi la heshima. Sasa mume aliheshimu, sharia nayo ikaliheshimu. Na ndio utaona Wewe waweza kualikwa jambo ukasahau, ukapita msikitini ule ule ulioalikwa, ukakumbuka, mimi leo bwana ninaalikwa, ingia. Sikuvaa bwana kanzu, ikakukosesha kuingia katika jambo la kheri. Si kitu kingine, ni nini? Vazi lile, vazi ulovaa si kwa ni haramu, lakini wewe mwenyewe wajiona, mimi kwenye shughuli kama hii na nguo hizi siwezi kuingia. Tuko hapa, haimaanishi wewe ni haramu. Umeona huyu Swaleh hapa amevaa jazi ya sijui ya timu gani, almuhimu jazi ya mpira. Lakini lao angealikwa harusi hangekwenda, ungekwenda nayo? Hangekwenda. Umekuwa ameswali nayo. Kuna zaidi kama kwenda na kwa Mungu? Harusi na Mungu bora uende na nguo nzuri ni ipi? Kwa nani? Kwa Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesemaje? Khudhu zinatakum inda kulli. Lakini yeye mwenyewe ana confidence kwamba hivi sawa, haina neno. Jamaa mtatulazimisha kila kuna msikitini kanzu, kila msikitini kanzu. Hii dini pia mtaifanya. Lakini yeye mwenyewe ajiona hatokuwa confidence aje kwenye harusi inayomuhusika tena upande wa mume na upande wa mke na jazi. Hajaambiwa wala wale watu wa harusi hawatamwambia salala bwana kuja na fulana hizo za kina fulana za kina zi Barcelona, sijui zi Madrid. Wewe kama mtu kama kuku mgeni bwana kuja hivyo. Lakini yeye mwenyewe nafsi yake ya msuta kwamba mimi haikuwekelea leo kwenda msikitini na tuko kama mimi mathalan kesho nije hapa mpiga t-shirt na suruali na leo nyote mtahukumu leo hakuna nini, kwani takao kutoa nguo? Ule Juha safari moya alikuwa toka shamba mchafu mchafu, akapita mahala akasalimia salamu aleikum, jamaa wote hawakumjibu. Jamaa jeuri, yani mimi nawasalimia wao pia hawanijibu. Juha akaingia nyumbani akaoga akavaa. Juha alikuwa tajiri, akavaa kisawasawa. Alipopita wale aliowasalimia wote wakainuka wakamsalimia. Juha akavua nguo moja baada ya moja akaziweka kando, wajibu. Wajibu. Jamaa akamuuliza nini? Akamwambia nyinyi hamunisalimii mimi, husalimia hizi nguo. Si mimi nimepita hapa hapa nikawasalimia hamkunijibu. Kwa hiyo sasa hamunisalimii mimi, lilowafanya mkanisalimia nini? Ni hizi nguo. Sasa naziambia hizi nguo ziwajibu. Sasa mi darasa nitakaye kutoa mimi, lakini ule mtazamo hizi ustadhi leo hakuja kidarasa. Siku ya kidarasa hii kwa nini ile fulani imeandikwa leo sikuja kidarasa? Basi lakini kuona zile nguo leo onesha kuna mgeni atatoa darasa. Watatoa watoto wangu leo. Si mwaweza kutoa? Inshallah. Huko. Kwa hiyo nguo katika sharia haikuweka nguo maalumu, lakini sisi wenyewe tulijiwekea nini mfumo wa nini wa nguo. Hatuwezi kukubaliana sisi hapa tunataka kuswali tumwate mtu na suruali mathrikota, ingia uswalishe. Ndio swala ya jamaa. Tutatafuta mtu hata kama haisi kuswalisha, lakini amekaa kishekhe shekhe, shekhe ingia wewe, pengine mwenyewe si shekhe, wewe bwana mimi si shekhe. Lakini kwa kuwa amevaa nguo za kinini za kishekhe shekhe, ndio sio? Ndio sio? Hata wewe kuna mambo ukivaa kanzu hutopendelea kuyafanya. Sasa umeona nguo yaweza ikakupa, yaweza kukupa nguvu ufanye jambo, na nguo yaweza kukataza usifanye jambo. Sasa hawa wakajua watoto wa Yakub kwamba dalili kubwa itakao kutuokoa sisi ni kumpelekea hii nguo yake. Na mwanzo wao walisahau, wakamtukua Yusufu wakamtia kwenye kisima. Tutakwenda kumweleza babetu vipi? Wakashawiriana sasa, tumwambie ameibwa, jamaa amemuiba, ameona kijana amevaa. Na Yakubu alimvalisha kanzu nzuri, kanzu ile aipendao kwenda mahala. Ile kanzu aipendao yeye Yakubu akitaka kwenda mahala na mwanawe Yusuf ndo alomvalisha siku hiyo. Sasa wakajua kuna wezi wana tabia kuiba watoto, si lengo si watoto, lengo ni zile nguo walovaa Watoto wezi wa zamani walikuwa wazuri, si kama wa sasa. Akienda na mtoto amekwenda naye, kisha akupigie simu, bendo mtoto, babake fulani, mtoto wako naye mimi, asante nisaidie kulea. Nilikuwa mzigo kwangu mimi, si haba umemtukua wewe, Mungu akujazie kheri, mlee wewe. Bidi amregesha, seme hapa mmeingia choo cha kike. Siye huyo. Aliona atamwambia babake, babake aliye, humtafuta sisi. Si haba, alhamdulillah. Nikiomba Mungu kila siku atoke mtu anisaidie kunilelea mwanangu. Wao umemtukua wewe, Mungu akujazie kheri inshallah. Mungu atakulipa ujira wako. Sasa zamani watu walikiwaiba watoto, akakimbia naye akamvua nguo, kisha akamwata mtoto afanye nini? Arudi zake, kwa sababu akimvua pale pale mtoto atafanya nini? Atalia. Akilia watu watamsikia mtoto, mbona walia huyo? Akija, ule uvua nguo. Sasa afadhali amshika mkono ende naye huko. Sasa sisi afadhali tumwambie bwana ameibwa. Ona fikra ya kwanza akasema, yani mtu akimbie na mtoto jangwani na sisi tusimuone, hii fikra haikubaliki. Sasa tufanye nini? Tuambie ameliwa na mbwa mwitu. Si yeye alituambia? Mimi naogopa musende naye mukamsahau akaliwa na mbwa mwitu. Tumwambie bwana, yale yale uliyoyataja wewe ndio yale yale alokuwa meliwa na mbwa mwitu. Haya, meliwa na mbwa mwitu, mbwa mwitu mekula mwili na kanzu yake. Hata lao bigiji hutoa kile kifuko cha yu, sio? Hayajaliwa zile nakhwa zikampa sasa kia ile PK utia na mizifuko zake ndani. Lala, mbwa mwitu wewe hodari metafu. Yani Yusuf alikuwa tamu mno. Piga Yusuf na kandu zake kwa yu. Basi angalau kandu hiyo alikuwa ameivaa, angalau tuoneshe kwamba angalia na ushuhuda, mbwa mwitu meiata kandu pweke. Wakasahau kwamba tukiipeleka hii kanzu ni lazima tutafute ndia ya kuipasua pasua, mpasuko wa kuonesha mnyama aliwahi kuurarua hapa, akavuta kanzu akapata nofu. Wakaipeka kanzu pia imetiwa damu tu. Yani mbwa mwitu alikuya akamvua Yusufu kanzu nzuri, akamweka Yusufu ila kanzu akamla, ile damu tu ikawa hushukia yule ile kanzu. Subhanallah. Mungu akitaka kufedhehi baba, wewe utapanga, lakini Mungu atakufedhehi kwa hoja, huna ndia. Wajau ala kamisihi bidamin kadhib, wakamjia baba yao kwa kanzu ya Yusuf ilotiwa damu ya urongo. Naam, pengine hapa itakuwa kuna suala, je, iko damu ya ukweli? So Mwenyezi Mungu amesema bidamin kadhib, damu ya urongo. Naam, iko damu ya ukweli. Sasa wewe mtu amekwambia huyu ameliwa na mbwa, utajuaje ni kweli ameliwa na mbwa? Ukiishika ile nguo ukaiona hii nguo ina mpasuko wa kuonesha umepasuliwa na nani? Mnyama. Mathalan, mtu wewe una ng'ombe wako, mfanyikazi akwambia bwana, ng'ombe ameliwa na fisi, lakini ukia ukaliona paja limekatwa na kisu upande, yani upande mmoja hakuna ile nyama kwa kuna kuvutana vutana, wewe hautakubali kweli? Utaona fisi huyu mashallah meno yake kama kisu. Utanena huyu labda hichi kisu akulwa fisi, lakini kwamba hapa ameliwa na fisi haiwezekani. Haiwezekani fisi huyu, yani paja limekatwa uzuri kwenye kiungo limetolewa pap, umekimbia nalo. Miskini bwana, wamemla ili paja wakalitukua paja wakakimbia nalo. Kwambia labda huyu mnyama si fisi, kisu chenyewe chaitwa fisi. Sawa? Sasa iko damu ambayo kwamba yaweza kukuthibitishia kwamba hapa ni kweli mbwa. Kanzu kuiona imeraruka raruka, kanzu imekatika katika upande fulani upande fulani. Lakini sasa nyinyi mumekuja kanzu mzuri, kanzu safi. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akaisifu akasema damu yenyewe iliyotiwa kwenye kanzu bidamin kadhibin, ni damu ambayo kwamba ni ya urongo.
Sasa lipi lilofanya hili, mufanye hili? Bal sawalat lakum anfusukum amra, bali nyinyi sawalat. Nini maana sawalat? Sawalat imewapambia nyinyi nafsi zenu, kama pale Mwenyezi Mungu asema fazayyana lahumu shaitanu sawalat. Shaitani hakupambii kwamba atakupambia kama bibi harusi, a kukupambia kwamba wewe ufanye baya, lakini katika fikra yako waona wewe hufanyi sawa sawa, bwana mpe vidonge vyake, hana adabu huyo. Wewe ukawa huporomosha na watu, ndio ni kama ule asemao atoboe watu, kama watu mwambiaje toboa, kumbe haisi utoboa mfuko wake wa thawabu kaanguka. Yo muona mtoboa mtu, umtobolea siri za mwandani wake, kumbe haisi hujitobolea mfuko wake wa thawabu zikamiminika tu. Atoboe, toboa. Wengine ukwambia pururue, pururua, yani mpururue thawabu zangu, pururua. Wezi pururue thawabu zako, sijali wewe, si tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na mimi, angoje. Bal sawalat lakum anfusukum amra, nafsi zenu, nafsi ndo zimewapambia hilo jambo mulifanye, mwaona hilo jambo mukilifanya ni zuri kwenu nyinyi, litakuwa na kheri na nyinyi. Lakini mimi sina la kuwaambia ila kuwaambia fasabrun jamil, kusubiri ni kusubiri kulokuwa kuzuri. Na ndio jana siku ile tukazungumza vitu vinne vimesifiwa vatakiwa vifanywe kwa uzuri, na ndio huwa na natija nzuri. Kitu cha kwanza ni sabrun jamil. Kitu yani nini maana sabrun jamil? Sabrun jamil ni ambayo kwamba hutoshtaki lile tatizo ila kwa Mungu. Hakuna kubabaika, hakuna kulalamika kwa kiumbe. Allah, mwaka huu mimi matatizo yamenifua, basi yeye peke yake, yeye peke yake. Sababu na kwa nini yeye peke yake? Na hii daraja ama daraja kubwa ni ile daraja aliyonena Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim daraja yake ilikuwa ni kubwa kushinda Nabii Allah Ishaq, Yaqub, kushinda Nabii Allah Yaqub. Vipi? Kwa sababu Nabii Allah Yaqub alisema innama ashku bathi wa huzni, alishtakia yeye, lakini mimi namshtakia yeye basi mueleze mja. Asikiza Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim mefungwa kwenye kiti, enda kutiwa motoni. Jibril muuliza, alaka haja indi, wataka jambo lolote mimi nikufanyia? Mwambia sitaki, sina shida yote. Na kwa Mungu haya, mi kwangu hutaki, kwa Mungu wataka nikamwambie una shida gani? Asema ilmuhu bihali yakfini an suali. Kwani hajui mimi niko kwenye hali gani mpaka mwambie? Simwambii chochote. Kule kujua hali yangu yatosha, yatosha, yanitosha mimi kutomuelezea chochote, khalas, mimi simwambii chochote. Hii ni daraja kubwa zaidi. Sishtaki, silalamiki, sifanyilo, hata yeye simlalamiki. Hii ni daraja kubwa zaidi. Daraja chini zaidi ni kwa wewe ukiwa na matatizo, innama ashku bathi wa huzni, khalas, mimi namshtakia yeye basi, basi khalas, mwatie. Hiyo ndio yaitwa sabrun jamil. Fa sabrun jamil. Na ile aya nyingine nasemaje? Fasbir sabran, subiri subra iliyokuwa nzuri. Maana yake subira isiyokuwa na malalamiko ndani yake, subira isiyokuwa na kushtaki. Utamsikia mtu melia melia, kisha haya basi memwatia Mungu kama alikoko sasa, yani sasa ndo mwatia Mungu, matozi yamemalizika, yani matozi hana tena cha kulia. Amemwatia Mungu, yamuelea yeye Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia innama sabru inda sadamatil ula, subira pale mgongo wa kwanza, pa jambo limetokea ukailazimisha subra, sio baba ike baba ike baba ike mpaka usiku ndio taabani, basi mume wangu, basi tosha, subiri. Sawa mke wangu, nitasubiri. Ah, utasubiri, Umemalizikiwa na energy. Subira ni pale mwanzo, na wako watu namna hii mpaka watu wengine waka huyu alikuwa hampendi ndugu yake, hampendi babake. La, apenda subra. Wala si dalili ile aliao sana kwa ndo kupenda sana, si dalili. Asubirio sana, kwa sababu kwa kadri ya subra yako juu ya ule matatizo ndio kadri ya thawabu upatao. Na ukisubiri, kusubiria msiba wa kufiliwa, kwa kadri ya subra ndio kumfariji ule maiti, na kwa kadri ya babaiko ndio kumwadhibu ule maiti. Ila ikiwa ule maiti mwenyewe ajua katika mila yetu, katika dasturi yetu, katika nini ada zetu, watu wana tabia kubabaika akifa mtu, mwanangu, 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 sina tena mwanangu kama wewe. Mrudishe basi. Lazima uyakemee. Jamanini, mimi si radhi mtu atakayekuomboleza yoyote, imregelee mwenyewe. Kama mimi si radhi na tabia hini, si radhi na mila hini, lakini ukayanyamazia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, innal mayyita la yu'adhabu bimayanihil hayy, maiti huadhibiwa kwa maombolezi ya wale waliokuwa hai. Pengine mtu aseme Mwenyezi Mungu usasema wala taziru waziratun, wala taziru, ikiwa wewe ulikataza. Ukiwa umekataza ni kwamba wewe huridhii, ni wao wafanya ni jeuri, lakini wewe yua yatafanywa na ukayanyamazia, kwamba umefanya nini? Umekubali ufanye nini? Ufanyiwe. Yaani mimi najua mila yetu, mtu akifa watu wote homboleza, na wewe ukanyamaa kimya, usikataze kule kuomboleza, usipinge, usiseme sitaki kufanyiwa. Ni maana umekubali, ni maana hukukubali. Kwa hiyo ukiombolezewa unacho. Fasabrun jamil, kitu cha kwanza kitakiwacho ni sabrun jamil. Mwanzo sabrun jamil, tumeelezea sabrun jamil ni kutokuwa na malalamishi katika lile tukio. Fasabrun jamil. Na kitu cha pili tulotakiwa, ambao tunatakiwa tukifanye kwa uzuri, Mwenyezi Mungu atuambia wahjuruhum hajran jamila. Hajr ni kumgura mwenzako kwa kutoelewana na yeye. Wewe ukiwa mtu hamuelewani, umeruhusiwa umgure. Nini maana kumgura? Yani mupeane gap. Na bana, hapa tulipofika tusifike mbali zaidi. Kwa hiyo wewe angalia, fadhali hebu wewe shughulika na mambo yako na mimi shughulika na mambo. Mkapewa na ruhusa sharia kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Siku tatu. Yani wewe punguza zile pressure na yeye apunguze. Baada ya siku tatu kama haiyateremka ya pressure, manake maumbile ya mwanadamu yaweza kukasirika mpaka siku tatu. Baada ya siku tatu hizo si ubinadamu, ni shetani sasa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yahillu limumini, si halali kwa mumin, an yahjura akhahu fawqa thalathati layali, kumgura mwenzake, yani kuteta na mwenzake zaidi ya siku tatu. Siku tatu umepewa nafasi kuteremsha zile hasira. Wewe ni binadamu, wewe ni nani? Mtu aweza kukuudhi akakupandisha muda siku tatu, lakini tatu tu. Baada ya siku tatu hakuna nafasi. Baada ya siku tatu msiposulhiana, msiporudiana, msipoteremsha zile hasira, wewe swala yako haitakabaliwi na yeye swala yake haitakabaliwi. Kwa maana nyote wawili swala zenu si mimi lakini ni yeye. Hujaambiwa awe rafiki yako tena, lakini umeambiwa asiwe adui yako tena. Hebu nifahamu vizuri Kiswahili. Si lazima yule ambaye hawezi hatukuliki uwe rafiki yake. Lakini jitahidi yule ambaye hatukuliki wewe si adui yake. Basi salamu alaikum, basi bwana, utakuja lini kwangu? Sijui nitakuja lini. Batosha. Si lazima wewe ende kwa ndugu yako kila siku. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia bullu arhamakum walau bisalam, jengani Undugu hata kwa salamu, salamu tu tosha. Lakini kuna watu hata salamu hawana. Binadamu gani? Na si Waswahili kitambo tulisema salamu ni ya nani? Ya Mungu. Basi salamu ya Mungu tu, usinipe yako, we nipe ya Mungu. Hata ya Mungu we bakhili. Salamu alaikum, basi salala, basi hata huniulizi habari. Tumeambiwa salamu tosha, tosha. Wajua wengine, kuna watu wengine ukiengeza salala, wao wenyewe wana chumvi, ukitia chumvi basi talepuka, hakutolika. Sasa iate ile ile chumvi iliyoko, salamu alaikum tosha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Boss, una kidogo time uzungumza na mimi? La, samahani nina haraka. Ili upate nini? Amani. Lakini usikatae salamu. Ndio hini wahjuruhum hajran, kumgura kwa uzuri ni kumgura bila ya kutotaya makosa yake. Ndio maana yani wewe teta na yeye, lakini usitaje makosa. Ule afai, ule nkadhaa, ule afadhali nyoka, ule ni yao, ule ibilisi tu kwa mashauri kwake. La ilaha illallah. He. Bal wale waja wema wanapokosana wakiulizwa kwa nini, usema mimi sikuweza kwenda na yeye, mimi tabia yangu nzito. Wajua, angalia juzi kumeoneshwa vijana hapa gengi takriban watu wanga, takriban watu 20 tunene, ndio sio? Wale wote lengo lao la kuwa marafiki ni kufanya nini? Ukora, si ndio? Hawana lengo lingine, lengo lao ni uhuni. Vipi wameweza kuwa marafiki na wao wahuni? Ilikuwa kiakili muhuni si ni mtu ambaye hana mila, hana desturi, hana sawa, lakini wamekubaliana. Kwa hiyo ikiwa watu waweza kukubaliana katika uovu, kwa nini tusiweze kukubaliana katika uzuri? Sasa wewe ikiwa hukukubaliana na yeye, usimpe yeye ubaya, sema mimi sikuweza kwenda, lakini yeye mzuri sana, kwa sababu ule muhuni ameweza kuwa rafiki na muhuni, na yeye ajua uhuni kitu kibaya, lakini hata katika ubaya mimi na wewe tuweza tukakubaliana tukawa wabaya sote. Sasa kwa hiyo tusipokubaliana haimaanishi kwamba yeye ndo mbaya. Mimi nimeshindwa kuweza kwenda kwa system ambayo kwamba yeye usimfanye mwenzako mbaya. Alama ya kuwa ni mwema, hukubali ubaya kwa mwenzako, wakubali ubaya kwako wewe mwenyewe. Wahajuruhum hajran jamila. Kisha aya nyingine katuambia jambo nyingine tunatakiwa tukilifanya tulifanya uzuri, fasfahi safhal jamil, ukisamehe samehe msamaha uliokuwa mzuri. Huna haja ya kutangaza mmemsamehe mimi ule nilikuwa hatuna chochote mimi na yeye, ndo msamaha mzuri. Ni tu hatukufahamiana, kumbe alikuwa hakuna matatizo lolote kati yangu mimi na yeye. Fasfahi safha aljamil, msamaha ambao kwamba hauna masharti, hauna vikwazo, hakuna vielezo, wala hakuna tabajuh, wewe kujisifu. Si amekuja kuomba msamaha baba ndo nikamsamehe. Uzuri tumesameheana. Ndugu zangu, niwape faida moja. Kwa kadri unavyopenda kusamehe wenzako, ndio kadri unavyopata msamaha wa Mola. Ukiwa wewe kusamehe kwako kuna vigongo, yani kuna sharti kali, na Mungu pia ukuwekea sharuti. Lakini ikiwa wewe akuombe bana, pole, naomba msamaha, sawa. Na wewe kwa Mungu ukisema tu, Mungu khalas, moja kwa moja. Bal Mwenyezi Mungu hapendi kushindwa. Kuna waja siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuita fulani, naam, umeziona hizi nini makosa nani aliyofanya? Mimi. Waweza kunambia kuna siku uliomba msamaha? Haya sina ya Rabb. Na kweli, kwa sababu wewe umeyafanya na hukujali na ukajisahauzisha, hukumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amekuwekea yote kwenye listi moja, na huwezi kurudi wala huwezi kukataa kwa ushahidi in details. Si umeona zile CCTV sasa zazunguka vijana saa fulani majira fulani, Basi ya Mungu zaidi. Ngai ile saa ingine onesha zishogo, ya Mungu itakuonesha wewe full tena clear, haijatoka mpaka sasa. Si kila tukenda huja UHD DDDD DDDD, zasizo za Mungu mpaka pale watu watakapofika kwenye DDDDDDDDDD, khalas, mwambie haya, sikizeni yangu basi ni design gani? Si kuna 4K, kuna na 8K, tutakuja sasa tutakuja 12K, tutafika 16K. Ya Mungu haijui itakuja K ngapi. Lakini kitu baba utaonekana mpaka ule wenyewe hapo. Huna kusema, sema mimi kwanza sijawahi kuvaa nguo zile. Huyu wewe na sauti yako utaje na jina lako. Una maneno mengine huna ndia. Mwenyezi Mungu kisha akwambie mmekusamehe. Wajua kwa nini nikakusamehe? Sijui ya Rabb, sababu wewe ulimsamehe mwenzako hajakuomba. Mimi sipendi kushindwa. Kama wewe uliweza kusamehe bila kuomba msamaha, na mimi ana al-Ghafurur Rahim, mimi ndiye mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Huwaje wewe ukanisamehea waja wangu na mimi sikusamehe wewe? Ya salam. Wakati ambao kwamba ulikuwa ushajiona ushakwenda na maji, mimi kidhibiti hichi mbele yangu, utasema nini wewe? Ule bwana siku moja aliua mtu mbele za watu bondeni pale. Zamani wa bondeni ule mtaa ule ndo siku hizi Mwembe tayari ushinda kule, lakini zamani bondeni huo ndo mtaa wa kila yambo pale. Pale kutoka Masjidi Nuri watu tele, piga kisu mbele za watu. Akashikwa akapelekwa kotini. Mpaka kotini akaambiwa, bwana wewe umekuja kushtakiwa, umeua. Mimi sijaua. Wewe umeua mbele za watu? Akaambia mimi sijaua. Mnao mashahidi? Sasa kaulizwa, wataka uwetewe mashahidi wangapi? Akasema kila wakiwa wingi kwangu ni bora zaidi. Si nyinyi mwasema mimi nimeua mbele za, nileteni hao mashahidi. Akamwambia wataka wangapi? Sema wewe. Akamwambia hata kama 300. Akamwambia hata ukitaka 1000 tutakuletea. Akaitewa mashahidi takriban 300. Shahidi koti limejaa mashahidi. Akamwambia bwana, hawa wote wamekuona wewe umeua. Akamwambia mimi mwaweza kunipa mimi ruhusa niwaulize hawa mashahidi? Akamwambia waulize. Ja, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Muna hakika mimi nimeua? Mmemuua nani? Fulani. Muna hakika? Tuna hakika. 100%, 100%. Hamuna wasiwasi kabisa, hatuna shaka hata kidogo. Mimi nimemuua nani? Wewe umemuua fulani. Nyinyi na mimi nimemuua fulani. Si huyo nyuma yenu hapo wamekaa watu wote wakazunguka. Sema kama walikuwa na hakika wangezunguka hawa. Hawa kama walikuwa wana hakika. Wewe mtu aje akwambie Mangula nani wewe? Atrash. Babako uko hai? Mtu akwambie babako uko pale kwenye fruti, utatoka enda kumwangalia? Kwa sababu una hakika amefanya nini? Lakini utoke ende ngoja kaangalie huo. Watu wote wakazunguka, akamwambia bwana jaji, siona. Wana hakika gani hao? Jaji akatika dismiss case. Kwa sababu kama muna hakika mimi nimemuua, yani kuzunguka muangalie afae hufufuka. Kuna watu mahodari. Sasa hata kidhibiti yani kitu hakika, lakini kwa Mungu lakini hakuna hayo, huwezi. Angalia mtu alivyotumia technical, ameeta watu wengi na ana uhakika, na yeye alifanya kusudia uwe mbele za watu, kwa sababu ajua mimi ningekuwa mmeua mahala hakuna ushahidi, sijui mpaka CCTV mpaka nini, angekuwa masala hakuna haja huwezi kuuliza wate hawa watu si watu wameona mbele za watu, kata kibao, maliza yeye, uwa yeye. Akaambiwa wewe umeua na mashahidi wa msikiti mzima wameshuhudia, na ikawa hakuna watu wengine wakorofi, hodari kupanga. Basi fasfahi safha aljamil, siku zote ndugu yangu hakikisha ukisamehe, samehe msamaha mzuri. Ya mwisho Mwenyezi Mungu asema fasarihuhunna sarahan jamila. Vitu vinne vimesifiwa vatakiwa vifanywe kwa uzuri. Yani mukiwawata wake zenu wawateni talaka nzuri, msiwe na zita, msipekane kwa makadhi, msitoleane aibu, ndo talaka nzuri.
Mpe haki yake anachokidai, bila maudhi, bila ya maneno, bila ya kutukanana, mke gani wewe, sijui kadhaa kadhaa, matusi. Tena mtu pengine amekuzalia mtu, wewe kwanza mtu umelala naye khalas, iliyobaki ni kustiriana. Sasa umeona Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wasarihuhunna. Ukiona watu pekana kwa kadhi hawakuifahamu ni haya, basi maliza nani, haiwezekani, msiadhibiane, msitesane. Na kama Mungu alijua kwamba kutakuja wakorofi, hakutaki. Na mimi huambia siku zote wanaume, huambia siku zote wanaume, wanaume kuweni makini. Sio mwanamke amekuja I love you by force, na atakuja kukwambia I hate you by force. Lakini hakuna mwanamume aketio ukamwona amekula kichwa chake na unani. Mimi kila nikikao fikiria mke wangu, ni kweli amenipenda tu hivi hivi tu hivi hivi tu, naambia mimi nimekupenda. Naambia tu wallahi mimi nakupenda. Mimi nikisikia sauti yako, mwili wote hufanya nini? Unitetema. Na siku moja akwambia